Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome to Hard Talk with Lilian Mwasha. Hard Talk with Lilian Mwasha, we talk things that are really hard and we talk it really, really hard. Lilian Mwasha ndio jina langu na leo tuko ndani ya Bahari Beach Leisure Plaza, bonge moja la hoteli kama mnavyoona. Angalia mandhari yalivyo mazuri kabisa. Ngoja nikupe tour kidogo. Unaona hii bahari ilivyo nzuri, vyumba vile vile ni vizuri, kila kitu ndani ya hoteli hii ni kizuri kabisa. Cha kufanya, piga simu, contact hao watu, nambari ziko hapo chini. Unaenda unamuulizia Naita Chiledi au Joakina Mamoya. I bring you back mzee, sijui niseme mzee wa kanisa, nilikuwa namuitaga boyfriend wa taifa, lakini hilo jina naona kama ninaanza kulitoa. Ninamuita mtumishi wa Mungu na sio mwingine, anaitwa Max Rioba. Amepitia mambo mengi. This guy, I call him a friend of Jesus, a friend of God. Niko naye siku ya leo. Najua wengi mmenitafuta mkitaka tuendeleze story tulioanza nayo, na niko naye atatujibu maswali yetu yote. Nimechukua maswali mengi ambayo mlikuwa mmeandika, tunataka kumjua especially huyu rafiki yake ni nani na ilikuwaje. Lakini leo mwenzangu amenisurprise. Max amenisurprise na nafungua show. Max amenisurprise. Kama unavyoona mbele yangu nina kidude huko ndani kuna, yani amazing, kwa sababu nimemuita, tunafanyaga show, sawa? Tunafanyaga show na nikamwambia leo ni siku ya kurekodi. Akaniambia Lili, akaomba muda, naomba nichelewe kidogo. Nikamwambia unafanya nini? Naomba nichelewe kidogo, kuna kitu nakufanyia. This food, ladies and gentlemen, is cooked. Kimepikwa na Max Rioba. Ameniletea ndani ya studio, akaniambia Lili, ninajua unapenda pasta, nimekutengenezea. I'm like, no, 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 you're joking. Like you joking. Kama unavyoona kuna vipande vya kuku, sijui kuna nini, ngoja nionje kwanza alafu nikirudi. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Karibu sana ndani ya Hard Talk na Lilian Mwasha. Chef, hebu naomba nikuulize kabla hata tujaingia kwenye Hard Talk, kwa nini umenipikia chakula na umepikaje? Yaani kwanza kwa nini umenipikia msosi?
Nilikuwa najua leo ni siku ya pili tunafanya show and last time tulimaliza show nilikuwa nimefunga siku ile, if you remember, lakini wewe ulikuwa kufunga siku hiyo,
Nakumbuka. Yeah. Yeah, nilikuwa sijafunga.
uliletewa chakula and then you are rushing and the food was good, but then nikasema, "No, I need to cook for my friend.
Yeah.
Next time tutakapokutana na rafiki yangu nitampikia."
Oh my God.
A lot of people wanafikiri kazi ya mwanamke namba moja ni kupika. I don't think so. I enjoy cooking. I think ukimpikia mwanamke the way that I cook, they tend to appreciate.
Eti besti. Umepika wewe besti, naomba niambie kweli.
Kwamba inawezekana sio mimi nimekununulia. Takes a few
I think we should start a show. Cook with Max Rioba. Alafu Wema Sepetu tunamweka pembeni kidogo.
No, that would be like cook with Max and Wema Sepetu.
And Wema Sepetu, yeah. I said this is beautiful.
Yeah, thank you.
Thank you so much, my dear.
Thank you.
Ladies and gentlemen, wanaume mnaonitazama siku ya leo, kumbe unaweza ukampikia mwanamke unayempenda, ukampikia mke wako, ukampikia.
Oh yeah.
Mimi ni rafiki yake, ameni appreciate na huwezi kuamini nimefurahi kuliko ningeletewa iPhone.
Nilipokuwa mtoto, moja kati ya vita ambazo baba alikuwa anapigana na mimi is he did not want me to be in the kitchen. Tuliongea last time.
Nakumbuka ulisema juzi, yes.
Yeah. Baba alikuwa, yani jikoni ni kwa wanawake. So nilipigwa sana, mara nyingi sana. But then I had an interest, yeah, to love cooking. So baba akiwa amesafiri nyumbani, mama anajua if I'm there, wadogo zangu watakula vizuri. I love cooking and I love clean kitchen. Like jiko lazima liwe safi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. I don't really like kununua chakula. Yani if I have to choose, I don't care what kind of food you say. Napika mwenyewe. If I want to make Chinese, Italian, whatever, I make my own foods.
Bestie,
Yeah.
I'm proud of you.
Yeah.
I'm proud of you.
Thank you.
I think your purpose is to feed people.
And physically.
spiritually and physically.
Yeah.
Jamani, hii ni Hard Talk with Lilian Mwasha, na siku ya leo nimepikiwa chakula kama mnavyokiona. Naomba nipumzike kidogo niende kupata msosi wangu.
Sorry kwa sababu container haikuwa, it's not the best, but then I need
No, no, no. This is what my, yani, this is the best. We'll be right back. Naomba nile alafu tarudi. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk with Lilian Mwasha. Siku ya leo tuko ndani ya Leisure Plaza iliyoko Ununio, hoteli nzuri kabisa. Niko na mtumishi wa Mungu Max Rioba, na siku ya leo tunaendeleza ile story ambayo tulikuwa tumeianzisha, ambayo wengi mmebarikiwa. Sasa tunaendelea na ile story. Max, how are you?
I'm good, and you?
Mzima kabisa.
Si jambo, namshukuru Mungu.
Karibu tena. Ulikuwa hospitali, umewekewa madawa yale na ukapass out, ulikuwa unaumwa ukapass out, lakini ulivyo pass out, ulipass out kwa muda wa miezi 3, lakini ile miezi 3 kwako ilionekana ni mifupi sana, ni kama ndoto tu ambayo unakwenda safari moja, unakutana na rafiki yako, mnakwenda mpaka mkafika kwenye ukuta mkubwa, ukuta mkubwa ambalo kuna gate, na kwa bahati mbaya rafiki aliingia ndani na kukuruhusu wewe uingie.
Right.
Historia hiyo imezua mambo mengi sana huko mjini. Wanaoelewa neno la Mungu wanalielewa vizuri. Wengine wamechanganyikiwa na wana maswali mengi. Do you forget that sin? Do you even sin?
I'm a human being.
Yeah.
Asante, na kwanza nashukuru sana kwa sababu kutokana na testimony hiyo watu wengi sana wamepata vitu vingi na watu wengi wamenitafuta na I respond to people na najaribu kushare na watu zaidi.
Yeah. Amen.
Watu wengi sana wamemuona Mungu kwenye hiyo story na namshukuru sana Mungu kwa hilo. Hii ni moja tu ya baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaashiria safari yangu ya maisha ya kiroho ambayo naweza kusema sehemu kubwa uliipioneer wewe, although you don't know, lakini uliipioneer wewe.
Oh my God. Yaani kusema hivyo bana. Kivipi?
Umekuwa ukinikumbusha mara nyingi sana, tukifikiria hata kufanya miradi. Kuna siku, kwa mfano, kuna siku uliniambia hebu tushike break, kwa nini vitu vinaenda hivi? Ukaniuliza tu, Max, huwa unasali? Nilikujibu ndio, lakini ukweli ni kwamba sikuwa ninasali.
Kumbuka
Umeona? Na sijui kwa nini ulikuwa unataka, unadadisi sana kujua maisha yangu ya kiroho zaidi.
maisha yako ya kiroho. Yes.
Hata tulipozungumza tu vitu vya kawaida, mara nyingi sana ulikuwa unahusisha hilo, na hata tunapoagana unaniambia uombe sana Mungu. There's also a day usiku nilizungumza na wewe siku moja, ukaniambia nahitaji kuongea na Mungu kuhusu wewe, lakini ukaniambia inaonekana kuna vitu vingi sana ambavyo viko mbele yako, alafu kuna vitu vinazuia vitu hivi visifanyike.
Yeah. True.
Then ukaniambia endelea kumwomba Mungu. Baada ya kupitia siku 90 niliporudi katika hali ya kurudi duniani kupata fahamu, even the sense of smell ilibadilika, sense of hearing, yani I don't know,
Inakuwaje?
it's like ulikuwa kwenye total silence kabisa, utulivu kabisa, and then it's like umewahi kuona filamu wanaonyesha mtu yuko nje ya club, you hear, and then mlango ukifunguliwa, ndicho kitu nilikuwa nakisikia kwamba and
Yaani dunia ina makelele kiasi hicho.
haikuwa kelele sasa, masikio yalikuwa hayajasikia kwa siku 90, hayajapishana hii kelele. And believe me, ni masikio yangu haya, sio kwamba yaliondolewa, lakini I was gone, kila kitu. Kwa hiyo ninapokuja kuwa tuned in back to the world, I feel like niko kwenye mashine sijui ya kusagia. It's very loud. It's not loud, but kwangu mimi nahisi kama nimeingia kwenye Sokoni where people are talking really loud.
Yaani dunia ina chaos nyingi sana.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo mnasikia harufu tofauti. I hear kunguru, watu. Afu bahati mbaya ilikuwa ni muda wa jioni wa kuwaona wagonjwa. So you know wakati ule Muhimbili traffic was crazy.
Watu wengi.
And so napofunguka au napofumbua macho yangu kuanza kuona, napambana na hali ambayo sio ya kawaida. Imagine harufu, sauti, macho, sight, I'm seeing wagonjwa. What is this? And then na fight sasa kumtafuta rafiki yangu ambaye ameniambia tutaonana baadaye.
Oh Jesus.
And so nilibakia sasa kama mtu ambaye I think kama
Samahani, hapo hapo. Alikwambia tuta, I said, what an assurance, eh, of your life.
He used these words, utarudi baadaye. And then nika insist kwamba whoa, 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 why not now?
Oh my God.
And then neno lake la mwisho ilikuwa tutaonana baadaye, and then boom.
Kwa nini sio sasa? Kwa hiyo lazima utaonana naye.
So kwangu mimi haikuwa, it wasn't about, sio ahadi. Yani kwangu mimi ilikuwa why not now? Hiyo ndo ilikuwa kwangu mimi ngumu. Ahadi kwa sasa ni nzuri na nilipaswa kuitambua, lakini yani I was very close. Ule, yani nilikuwa karibu sana kuingia pale
Hivi ulifika mlangoni au mlango ulikuwa ni mbali na wewe?
hapa mlangoni hapa, lakini sasa alidisappear, akawa anaongea na mimi from inside the wall, the gate. Sasa simuoni, namsikia, simuoni. And sikuwahi kuwa disappointed like that. I was very disappointed and extremely disappointed. And so napozinduka, it's even worse, like, oh my God, why? So sikuwa na tafsiri yoyote kwamba kurudi baadaye it means usife sasa au whatever. Sikuwahi kupata translation hiyo wakati ule. Kwa kwangu mimi ilikuwa tu ni kwamba okay, so umenionyesha vitu vizuri alafu umeamua kupotea. In fact, I was very upset alivyoingia kwenye ule ukuta, kwenye ile gate kwa ndani.
Of course.
Sasa nikasema okay, so umesema ni rafiki yangu.
Mbona unaniacha?
Really? Marafiki hawaachani hivyo. And kama mi ni rafiki yako, what's the big deal? Let me just, niliomba basi nichungulie, akasema no, later. Kwa hiyo napozinduka sasa, I'm like, kama nime, yani ndo kama ndo nimechanganyikiwa sasa. Kwa hiyo sasa like I'm there, like naitwa, fanya hivi, fanya hivi. It's like,
Lakini uligundua, uliotambua wazazi wako?
of course, nilipozinduka wa kwanza alikuwepo ni baba yangu. Mamangu of course alikuwa kijijini. And so I'm seeing my father, he's there standing, anaogopa, anaita manesi. Natamani nimwambie what's up? Vipi? I'm very disappointed. In fact, baada ya hapo hata sikugundua kwamba nimechanwa chana sana. There was no pain. And then slowly nikaanza kuambiwa, and then I noticed kwamba nina mpira puani. Then nikaambiwa ulifanyia operation and you didn't come back.
Nani anakuongelesha hivyo baba?
Baba sasa na manesi, you didn't come back until today. And so, oh, okay, wow, I didn't know. Kwa hiyo ile safari sasa kuanzia pale ilikuwa lonely. I was very lonely.
Because you are of a friend.
And so baba akawa sometimes ana step anaenda huko wizarani kushughulikia mambo yake, ataniacha hapo akirudi.
Hospitali.
Right. There was a day that my dad alinikuta ninamuomba Mungu nife.
Oh.
Yani alinikaripia, hey, stop. Because it was tayari sasa nimeanza kuexperience pain. And then I have a huge tube inserted in me. Inatoa uchafu, and then there's a big chupa hapo inatoa whatever it was. So my baba akaja akanikuta ninasali, namwambia Mungu, what do you want? I'm only 13. Just take me away. Na sikuwa naomba nirudi kule kwa sababu nilikuwa sijui tafsiri.
Mi nilikuwa naomba nife, like just get rid of me. Nikawa nimesahau nilimuomba Mungu nizinduke kutoka kwenye operation so I could see my baby sister.
Yes, nakumbuka.
Kwa hiyo maumivu yalinifanya nika give up kila kitu, nikasema it's enough, I want to die. Literally I do. Na kama ningekuwa na namna ya kujitoa uhai pale, I literally wanted to die. And so tayari nilikuwa nimesha chano chano sana, nimeshapitia a lot of medications, anesthesia, x-rays, a lot of things. Kwa hiyo ikasemekana kwamba one of the tubes walikuwa wameiweka, they wanted to kuitoa ili watoboe waweke nyingine.
Oh Jesus, no.
Sasa every time niliwekewa tube mara tatu, mara nne actually. The first three times naenda theater, sasa hizi zikawa kawaida. I would just wekewa ganzi, nasinzia, lakini nazinduka haraka. And so wakasema okay, ameshafanyiwa ganzi nyingi sana and we have really cut so much of this side. We need to, inabidi tuanze kukata upande huu ambao ni upande wenye moyo.
Mm-mm. Mm-mm.
And it's difficult. And hatuwezi tena kumpa dawa za usingizi, ganzi.
Ganzi.
And so nikashangaa siku moja baba amekuja akaniambia nataka kuongea na wewe. But then nikanotice babangu analia. Nikamwambia vipi? So I thought kuna shida labda imetokea au wamegundua kuna kitu cha kuniua. I was happy that he was crying that I'm going to die. Mimi nilikuwa nimefurahi. Baba akaniambia nilikuwa naongea na madaktari.
Mungu nisaidie.
We need to do one more procedure
Mungu nisaidie.
that is very painful. Itakuuma sana. Lakini mwanangu, it's the only way we can save you. And I signed the document. Nikamuuliza hiyo procedure ni ipi, akasema so ukichoma choma hizi ganzi za kunusa za kuchoma nyingi sana zina athari mbaya sana, you could actually die. But you know we, tena baba nakumbuka alitumia neno akisema unajua wewe ni Mkuria. Then when he said that, immediately nika associate na pain. Nikamwambia baba, what are you trying to say? Akaniambia they're going to operate you bila ganzi.
Mm-mm. Mm-mm. Yesu ori kabahasiantaba. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie.
Trust me. Nilimwambia Mungu, okay,
Ah, Mungu ni nini hiki?
what is this now?
Ya.
What good am I if I'm going to go through this? What do you want? Nilikuwa na mazungumzo ya ugomvi na Mungu. Nikamwambia ni nini sasa? Okay, how many children wamekufa leo? 13-year olds. How many? Unnecessarily. What do you want from me?
Kwani usinichukue yaishe?
Kwani just, I'm tired. I don't want to do this. Nikamwambia baba, mimi sitaki kufanya hii kitu. Akaniambia unfortunately utafanya.
Utafanya.
So katika jadi ya Kikuria at the age of 13 unakuwa hujapitia traditional circumcision. Baba akaniambia unajua ungekuwa umefuatilia kijadi, ungekuwa umetairiwa kijadi, ingekuwa bado hujatairiwa. You have to be like 15, 16, whereby they go and cut your flesh. And this is going to be handled carefully. I'm like, what are you talking about? I don't want to do it. Sitaki. Kwa hiyo they came, kaniambia basi inabidi kama umekataa twende theater. Sawa, nikajua nitawekewa anesthesia, I'm gonna die. I literally nikawa nime give up the world. My passport to death is here. And I said, okay, I really wanted to see my sister, but
Pole sana.
life happens, I have to go. Nimefika theater. So nimekuwa nazijua hizi procedure za theater mara nyingi sana. I know utaanzia hapa, utaenda hapa. Nashangaa this day, kwanza, like I have a different setup, it's a small room, hakuna ile operating table. I'm like, what's up? So they wakaniambia njoo, Nikavalishwa ile gauni, nikaambiwa kaa hapa.
Katika jina la Yesu.
Nikakaa kwenye kiti.
Mungu nisaidie.
Kile kiti kikageuzwa. So I'm sitting and then quickly they came and tied me.
Asante. Ora pasiana.
Like pap, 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 mara moja, bring it, mikasi, kata, toboa mbavu, vup. Believe me, kilio nilichokitoa, the amount of pain that I went through, I've never experienced pain.
Pole Max. Pole.
It was so painful
Pole Max.
that
Pole Max.
nililala, nikaamka ninaumwa vibaya. Yani I was in deep pain.
Pole, pole Max.
Nilimwambia Mungu, okay, fine, whatever. Umeamua nipitie haya. If this is the way you're going to kill me slowly, fine. Siwezi kujiua, siwezi kukatisha maisha. I can't, siwezi kujinyonga. It is torturing.
Pole.
And unajiita Mungu wa Ibrahimu, Mungu mwenye huruma. Kama ndivyo unavyoonyesha huruma, well, sawa. Thank you.
Oh.
Let me just go through this.
Oh.
So it was very, very difficult. Sikuwa naelewa sababu, sikuwa najua kwa nini wako watoto wengi. Why don't I just die?
Kusudi, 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 kusudi.
Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo slowly nikaanza kurecover.
Kukutoboa kule kulichukua muda gani? Hiyo procedure.
It wasn't really, haikuwa ngumu because they, I wish I can show you, they cut between mbavu and then they insert the tube and then wanakushona haraka. It was quick. Na walifanya haraka sana because of the amount of pain I was going through.
Kwa hiyo ilisaidia.
Sana. Na nashukuru sana for now. Lakini wakati ule unamtoboa mtu hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nika recover and then so ikawa inaendelea. So I have this tube ambayo inatoa uchafu kwenye mapafu. It seems like huu uchafu upo kila siku. Na mara ya kwanza wakati nimewekewa tube, I don't know what happened. It was maybe a medical mistake. Niliwekewa tube and then nikanywa maziwa yakatokea hapa. Then I told my dad, this is, I'm drinking. Hai, kimbiza tena theater. Sijui, I think walitoboa hiyo esophagus tube ndani, I don't know. I don't know. Kwa hiyo baadaye sasa wakasema kwamba okay, huyu mtoto ameshapitia makorokoro mengi. We need to give him a break. Akamaliza darasa la saba. Give him like a year, mkamchinjie, apumzike kidogo, and then we'll bring him back to start cutting this side.
To cut again.
Yeah.
Now why now they've already cut?
No, ilikuwa ni huku.
Kantabasia.
Kwa hiyo sasa wasema kwanza nilikuwa kidogo I'm losing, like they walitaka sasa ni gain nguvu kidogo na mwili and then tutakuja kuanza zoezi hilo huku. So tulivyotoka hospitali nikamwambia baba, katika vitu vya ajabu duniani ni kwamba sijawahi kupona ule ugonjwa. I still eat, I struggle. That part ambayo ni hapa chini ya diaphragm is still an issue. All these cuttings that I went through, and then I'm supposed to come back.
No, thank you.
Nikamwambia baba, you have to carry me and tie me and unifunge unibebe ndio unilete hapa. I will never come back here ever again. Sijawahi kurudi mpaka leo.
This is Hard Talk with Lilian Mwasha, niko na Max Rioba. Hebu tunywe maji, we'll be right back.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.